Habari ya asubuhi, hamjambo. Nataka nichukue nafasi hii na wasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum, na wale wengine Mungu awabariki katika kila aina ya salamu, mbarikiwe. Basi karibu katika channel hii asubuhi ya leo, kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Basi niko hapa leo kwa ajili ya kuendelesha masomo kwa kuwasaidia watu wapate suluhisho, wapate majibu na wapate mwelekeo katika masuala ya maisha. Matatizo ni mengi katika maisha ya watu, lakini naye Mungu ni mwaminifu pia, anatoa mbinu za kuweza kusaidia watoto wake. Kumbukeni watu wa Mungu, yale maandiko katika Isaya 5:13, watu wangu wameshikwa mateka kwa kukosa maarifa. Mungu anapopeana maarifa kupitia kwa neno lake na kupitia kwa viumbe ambavyo alivifanya na akavipatia mwanadamu ili viwe vya faida na viwe vya baraka kwetu. Natoa mbinu za kufaidika na kutumia mambo yaliyoumbwa ama maumbile ya Mungu, nature, kuweza kusaidika katika masuala ya kiroho. Na mimi naomba Mungu awasaidie muweze kutambua kwamba hili ni jambo ambalo aliendi kinyume na Mungu. Mwanzo 1:29, Bwana Mungu anasema amepeana wanadamu maumbile yote kama mimea, miti, vitu vyote vitambaavyo duniani viweze kuwa vya faida na vya baraka kwa maisha yetu. Na hizi vitu vyote maandiko yanasema imewekwa chini yetu ili viwe vya kuweza kutusaidia katika masuala yale ambayo Mungu anataka. Kumbukumbu la Torati 4 mstari ule wa 7, andiko anasema shukuriwe Mungu aliye karibu sana na watoto wake, ambaye anapatikana katika jambo lolote ama kitu chochote tumuitacho kwacho. Sasa unakuona kwamba Mungu anapatikana katika mambo yoyote ambayo unaweza kumuita kwayo. Kwa asubuhi ya leo endesha jinsi unaweza kusaidika ukitumia masuala ya maji ya mvua. Sasa jana nilizungumza maji ya Jumanne, maji ya Jumatano, maji ya Alhamisi, maji ya Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu niliiweka kando kwa sababu nina mazungumzo nayo kwa wale ambao watasikiza hiyo video, itakuwa baraka, lakini sio yenye inakuja saa hii. Ile inakuja saa hii sasa ni tofauti tofauti ya mvua, maji ya mvua, tofauti tofauti ya maji ya mvua na vile unaweza kuitumia kufanya nini na nini ili ukasaidika nayo. Kwa hivyo kuna mvua ambayo inanyesha, maji ambayo umeyavuna kwa mvua, wakati ambapo ni mvua ya the stormy rain, yani ile ya po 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 po, vitu inapiga pa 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 pa, alafu upepo unavuma, upepo unakuwa mwingi. Hii maji sana sana inaweza tumika kwa maombi ya vita. Ukiona umeme, radi inapiga na upepo unapiga, alafu mvua inanyesha, alafu Mungu anakusaidia unapata yale maji, ni mazuri sana kuitumia katika maombi ya vita. Maombi ya vita ni wakati unakabiliana na maadui zako. Maadui, kumbuka, si wanadamu. Maadui ni nguvu za giza ambazo zinaweza kuwa zimejificha nyuma ya mwanadamu, kwa sababu hakuna nguvu ya giza itakuja kwamba mimi ndio nguvu ya giza. Hapana. Kuna kuanga na mwanadamu ama mnyama ambaye moyo wake ama mwili wake unatumiwa na ile roho iliyo chafu kinyume na wewe. Kwa hivyo tunapokabiliana na maadui, wale ambao mnainuka usiku wa manane mkiomba, unajua ninapomaanisha maombi ya vita, unajua ni nini. Usiku wa manane kuna watu mnajua siri za maombi ya vita. Sasa hayo maombi ya vita, Mungu akikusaidia ukitumia maji ya mvua, Maji yaliyotokana na mvua uliyapata, lakini mvua ilikuwa inanyesha ikiwa ni ya radi, ikiwa inatoa umeme na upepo unatoka, basi maji yale unaweza kuyatumia ikawa maji ya kutumia kwa maombi yale. Wale mnataka siri za kujua jinsi ya kutumia maji, mimi ninaweza kuwapatia deep revelation ya vile mnaweza kupata faida ya maji. Maji ina nguvu sana. Maji ina nguvu sana kwa destruction ya maadui zako. Mungu alitumia maji kumaliza gharika ya kwanza, kuondoa, kufanya gharika dunia ya kwanza iliondolewa na maji. Maji ni element ambayo haikosi katika mwanadamu yeyote. Kila mwanadamu amebeba maji katika mwili wake. So unapotumia maji ya mvua iliyoonyesha, ikiwa na ngurumo, ikiwa na mitetemeko, ikiwa na upepo, ikiwa na mfurugo huo wa umeme, basi maji yale ni mazuri unapoomba. Hata Mungu akikusaidia kuomba na kufunga kwa yale maji. Usome Zaburi 91, usome Zaburi 109, usome Zaburi 35, ukiyabariki yale maji na kuyaombea, ukaitumia kama vita. Kama una biashara mahali ambapo kuna mambo ya kichawi inaendelea, unaomba yale maji, unaenda unamwaga pale. Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, magonjwa hayawezi kueleweka ama hayatambuliki, unatumia yale maji, unaenda unampaka kwa kitambaa, unapaka mwili wote, ama unaweka kwa besheni, mnamuogesha na yale maji. Na kuambia ukweli, uponyaji wa mtu yule uko dhahiri. Uwezo wa uponyaji uko katika maombi yale utakaoyaombea yale maji. Wapendwa, nawaambia ukweli, haya ni mambo ambayo yamefichika kwa watu wengi, lakini siri tuko nazo, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neema ambayo Mungu ananipatia, afadhali niwapatie hizi siri ili mwache kupoteza mamilioni ya pesa mkitafuta masuluhisho wakati ambapo uko na suluhisho karibu. Yeremia 3:15. Mungu anasema, nitawapatieni wachungaji wanipendezao moyo, wao watawalisha maarifa na ufahamu wote katika maadili ya maisha. Sasa maji haya, mtu wa Mungu, kama kuna mgonjwa unaweza kutatua matatizo yake kwa njia hiyo. Kama kuna uchawi unaweza kuyatatua matatizo, yaani matatizo yote ambao unaenda kuomba maombi ya vita, unaweza tumia maji hayo. Kuna maelezo mengi naweza kuambia kuhusu hayo maji, lakini muda hauwezi kuniruhusu. Twende kwa pointi ya pili. Maji ambayo inanyesha na ile tanda peke yake, haina mfurugo wa upepo, haina nini, lakini tanda peke yake ndio inatokea, lakini maji yale uliyapata, basi yale maji unaweza kuyatumia katika mambo ya kucleanse, mambo ya kujitakasa, cleansing. Na kujitakasa kule wewe mwenyewe unaweza kuomba na ukaoga na yale maji. Alafu jambo la pili, unaweza pia ukatakasa vyombo kama kuna vyombo vya kutakasa. Unaona kuna vifaa ambavyo vinatumika katika masuala ya kiroho, na ile vifaa moyo wako unasema unataka kuvitakasa. Maji yale ni mazuri sana kutumia katika vyombo vile. Unaona maji ambayo yamenyesha katika nini, cleansing, unaweza kuyatumia katika kutakasa vyombo vile na wewe mwenyewe kujitakasa. Maandiko yanasema mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililosema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Unapo tupata maji yale unaomba nayo ukitumia Yohana 15 mstari ule wa 3. Ila anasema kaeni ndani yenu, mmekuwa wasafi kwa sababu ya neno langu. Takasa maji yale na neno la Mungu, alafu yatumie katika kujitakasa, katika kuoga. Utaona Mungu akikujalia. Pia unataka kuviweka wakfu vyombo vya kutumika katika masuala ya ufalme kama vitambaa ama kama nini, unaosha ndani ya maji kama yale. Mvua ambayo inanyesha na umevua maji, umepata maji, wakati ambapo kuna upinde, unaona, ukiona kuna upinde wa mvua, upinde wa mvua ukiwa umepita na mvua inanyesha na umevuna yale maji, mtu wa Mungu, maji yale yanaweza kutumika kwa bahati nzuri, kitu tunaita kwa kizungu good luck. Unataka uwe na good luck kwa siku, maji yale ndio mazuri ya kuoga asubuhi. Yale ndio maji ya kunawa uso asubuhi kabla hujaongea na mtu, unayaombea alafu unanawa, yanasababisha bahati nzuri. Siku hiyo mambo yako yanaweza kuendea vizuri kwa sababu ya ile maombi uliyoyaomba juu ya maji yale. Yale maji ni mazuri sana kutafuta bahati nzuri na kutafuta vitu kama walio na vitu kama vipawa, talents. Una vitu kama talents, pengine una kipawa kimefichika, ama kipawa kina hakionekani, ama kipawa chako hakikui. Basi ukioga maji yale na kuomba na maji yale, ukiombea vipawa na kuoga maji yale, unaombea vipawa, unatumia maji yale, hata kunywa unaweza kuyatakasa ukanywa wakati unaomba. Vipawa vyako vitaanza kuchipuka, utaanza kugrow your spiritual talents. Karama zako zitakuwa karama sharp gifts, gifti, vipawa na karama vyote vitaweza kuwa sharpened. Utaanza kuwa kufanya bora, utaanza kuwa vizuri katika eneo ya kiroho ya vipawa vyako, iwe ni vipawa vya kisekula, iwe ni vipawa vya kiroho, vyote vitaweza kufanya kazi. Kumbuka kuna karama za kiroho na kuna vipawa ambavyo Mungu anapeana kando na vile vya kiroho secular. Unakuta mtu ni mzuri sana kwa mpira, mtu ni mzuri sana kwa kukimbia, mtu ni mzuri sana kwa drama, mtu ni mzuri sana kwa taaluma za kuchekesha, mtu ni mzuri sana katika uimbaji, lakini si kwamba ni Roho wa Mungu amempatia, ni Mungu alimpa tu karama hiyo, hata si kwamba ati ameokoka. Sasa vitu kama ile na vile ambavyo vya kupokea wakati umeokoka, unamtafuta Mungu, unakupatia vipawa vile vya Roho Mtakatifu, basi kama vinakuwa duni, vinakuwa havipenyi, maana karama ya mtu ina nguvu sana. Maandiko yanasema hivyo, kipawa cha mtu kina nguvu na kina dhamana machoni pake, na popote kinageuka kinafaa kifungue mlango kwa ajili yako. Ukiona kipawa uko nacho na kifungue mlango, kuna jambo ambalo unatakana kufanya. Anza kuoga na kutayarisha vipawa vile na maji yaliyovunwa. Maji haya ni mazuri wakati ambapo unadunisha, unataka kukuza vipawa. Mpinde wa mvua ukiwa umepita na umevuna yale maji, basi unaweza kuyatumia katika eneo kama lile. Maji ambayo yamevunwa chini ya mti, pengine unaona mti mvua inanyesha, alafu unaweka ndoo chini ya mti, unavuna yale maji. Yale maji ni mazuri katika ukuzaji, growth of the business exercises, increase, kama kuongezeka mazao. Unataka kupalilia mimea, unaweza toa maji pale. Kama ni wewe wa kupalilia mimea, unamwaga kwa drum, alafu inanyunyiza kwa shamba lako maji ambayo yamevunwa chini ya mti. Pia maji yale ni mazuri kwa kutumia kufanya huduma za biashara. Kwa mfano, unataka biashara imee, make sure kwamba mti ambayo unavuna maji chini yake, hakikisha kwamba mti ule ni kama mchungwa, una machungwa mengi yanazaa. Kama mwembe una maembe unazaa. Kama ni make sure kwamba ni mti unaozaa matunda. Si kwamba wakati ule unachukua maji kwamba lazima uwe una matunda. Hapana, lakini hakikisha kwamba ni mti ambao huwa unazaa matunda. Na ni vizuri sana kama ungechukua maji chini yake ya kutumia katika biashara, kutumia katika uzalishaji wa kuongezeka kwa biashara zako na uwezo wako, wakati ambapo umeweka matunda, itakuwa ni timing nzuri sana. Basi maji yanayotokana tofauti tofauti yako namna hiyo. Sasa pia maji yale Nilizungumzia kuhusu maji yanayotoka na ngurumo na umeme na nini. Yale maji ni mazuri kwa uponyaji, unatumia katika mambo uponyaji, kuombea wagonjwa, maana ile ndiyo maombi ya vita, kuombea wagonjwa, kudili na darkness, nguvu za giza. Maji yale yakitakaswa na yakombea wekwa kwa madhabahu na uyatolee sacrifice na nabii wa Mungu ayatamkie maneno ya baraka, basi yale maji yanaweza kusaidia. Jinsi ya kuyaombea yale maji yaweze kutakasika na yaweze kufanya kazi. Ukisha yakinga, wewe kama hujateuliwa katika, tuseme wewe si pastor, wewe si mwinjilisti, wewe si mtume, wewe si nabii na wewe si mwalimu katika mwili wa Kristo, basi ni vizuri upate yale maji uyakinge, alafu uyapelekee mchungaji wako aliye na ufahamu wa kubariki maji. Atakapoyabariki, na make sure kwamba wakati unayapeleka kubarikiwa, tafuta bahasha ama sacrifice yoyote ya sadaka ambao unapeleka nayo. Maji yale yatakapoombewa na kutamkiwa na kuhani wako aliye katika madhabahu, utaona mageuzo makubwa, na make sure kwamba huyo kuhani ana ufahamu katika eneo lile. Bwana awabariki, na Bwana atakwenda kuyatumia yale maji kufanya ile kazi ambao umetamani. Na kuna sheria za kuvuna maji yale. Kuna mtu ameniuliza maji yale yanavunwaje? Wacha niwaeleze vile mnavuna maji haya. Kama ni maji ya kuvuna katika mti, maji hayo utaweka chini stool, alafu uweke chombo juu ya stool, ndipo maji ipite kwa matawi ikiteremka kwa ile chombo. Kama ni maji haya mengine, namna ya kuvuna kando, utaweka stool nje, alafu utaweka chombo juu yake, alafu utavuna maji direct yakimwagika kutoka wapi? Kwa mawingu. Hakikisha usivune maji ya mvua ya kufanya huduma yoyote ya kiroho yanayotokana na paa la nyumba. Usitege maji kutoka kwa paa la nyumba ama kupitia kwa kitu chochote ndio iweze kuingia kwako. Hiyo maji haitaweza kusaidia masuala haya ya kiroho. Maji yanaweza kusaidia ni haya nimewaambia, ni maji ya kiroho ambayo yamevunwa namna hiyo. Jambo la pili kuhusu sheria na masharti ya kuzingatia ili maji yale yaweze kufanya ile kusudi ambalo nimesema. Ni vizuri mtu wa Mungu aweze kuangalia kwamba chombo kile ambacho kinavuna maji yale kisiwe ni chombo ambacho kina rangi yoyote. Kama ni white iwe ni white, kama ni blue iwe ni blue, kama ni red iwe ni red, lakini isiwe kwamba ina blue, ina red, ina nini. Isiwe na rangi mbili, iwe na rangi moja peke yake. Jambo la pili, hakikisha chombo ambacho unavuna nacho kisiwe na rangi nyeusi, isiwe ni plastic nyeusi, color nyeusi. That's what I mean. Jambo la tatu, chombo kile kisiwe ni cha plastic, iwe ni ndoo, iwe ni beseni, isiwe ni plastic. Inaweza kuwa breakable vessel, inaweza kuwa chombo cha chuma, lakini isiwe ni plastic. Sasa make sure kwamba maji yale unapoyavuna, unavuna katika vyombo visafi ambavyo kuna uwezo wa kuombea yale maji na yawe yanaweza kutakana kunywa, kwa sababu kuna matatizo watu wako nayo ambayo ni uchawi ambao watu wameingizwa katika maisha yao, wengine katika tumbo, wengine wamerogewa kwa chakula, wengine kwa maji, wengine kwa ndoto. Itabidi ukiombea maji yale uponyaji, mtu yule anaweza oga na pia akakunywa. Sasa hakikisha maji yale unavuna kwa vyombo visafi ambavyo vinaweza kusababisha mtu akakunywa maji. Okay? Sasa zile ndio sheria ambazo uzingatie katika uvunaji wa maji yale, na uyapeleke kwa kuhani wako, alafu Mungu amsaidie awe na macho ya kiroho na awe na uwezo, neema juu yake ya kubariki maji yale katika njia ambayo inaweza kuletea faida. Hayo maji yatakuwa yenye nguvu, hayo maji yatakuwa yenye uponyaji. Naona maji kama haya, haya ni maji ambayo yanaitwa special spiritual water for Solving problems in the life of people, mankind. Hii ni maji ambayo iko hapa na si maji ya kawaida, imeshatayarishwa, imeshatengenezwa. Maji haya yanapatikana hapa kwangu katika Global Solution for All Mankind na Dr. Wilson Swahili Channel. Napatikana maji haya, ukiwa unataka unaweza ku make order. Mungu atakusaidia na unaweza kuyapata. Bei yake si kubwa, ni pesa kidogo. Mungu atakujalia unayaweza na inaweza kusaidia pakubwa. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiza. Semina yetu inaendelea. Leo ni siku ya tatu. Tunamshukuru Mungu, watu wanaendelea kuingia. Mungu awabariki na Bwana awatetee. Watu wa Tanzania, tafadhali muniruie radhi. Ninaona mumeongezeka zaidi kwa wingi na ninaunganisha ile WhatsApp yenu, na ukiona nimekuongeza katika WhatsApp ile na pengine haupendi, unatoka tu. Lakini kwa sababu si wengi wamenitumia namba zao, wengi wanajua niko nazo. Kwa hivyo nikikuadd katika group WhatsApp ya Dar es Salaam, alafu ipatikane ya kwamba wewe hauko ndani, hauna haja na hiyo vitu, unajitoa tu, usikosana mimi, unajitoa. Ni vile mimi sijui ni akina nani wanataka kuniona, ni akina nani hawataki kuniona. So mimi nitakuja Dar es Salaam, nitakuja Dar es Salaam, lakini kabla sijakuja Dar es Salaam ninajipanga kuingia Nairobi, kwa sababu Nairobi, watu wa Nairobi pia wamekuwa na matatizo mengi na mashaka mengi yanayopita katika maisha, inabidi nikimbie niandae nafasi yale aliwasaidie. Kwa hivyo ninyi watu wa Nairobi pia, ukipata nimekuongeza katika WhatsApp group ya Nairobi, kama hauna haja na hiyo vitu unajitoa tu, lakini kama unataka kuniona basi na kuongeza pale kwa kusudi la wewe kujua siku ile nakuja pale, ndio usije ukasema utakuja lini na nimekuja nikarudi. Mungu awabariki. Karibu tena, tukutane kwa video inayokuja. Asante.